Leo nataka nifanye challenge kati ya ndugu na rafiki, nani anaweza kukusaidia kwa haraka zaidi ukiwa na matatizo. Okay, wenzetu. Ah, oa, wewe jamaa.
Shwari.
Vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Weza kitambo.
Ah, safi tu rafiki yangu.
Hatuonani.
Ah, ni kweli bwana, majukumu. Rafiki yangu bwana, mimi ndio matatizo.
Matatizo gani?
Ni mwanangu, ndio ni matatizo kule nyumbani, nilikuwa nahitaji msaada wa pesa.
Pesa?
Eh.
Kama shilingi ngapi?
Naomba nisaidie hata 30,000 tu hiyo.
Hata 30,000?
Eh, nikapunguze matatizo nyumbani.
Urafiki ni kushibana.
Yeah, kweli.
Sawa.
Eh.
Yaani mimi na wewe ni zaidi.
Afu kitambo.
Kitambo.
Eh, kweli bwana.
Yaani wewe usiwaze.
Ah, nashukuru sana. Eh, Mungu.
Sawa.
Eh, Mungu nashukuru.
Shika hii ilikuwa 30, 30, 30, chukua tu.
Ah, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Hamna shida.
Ah, kaka. Naona umepoa.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Upo?
Nipo.
Utakuadimika ndugu yangu.
Ah, salama kabisa.
Sana.
Eh, kakangu.
Eh, karibu.
Sasa kaka, mimi na matatizo, nimekwama kidogo.
Ndio ndugu yangu. Wewe ndugu yangu ndio.
Eh, nikasema ngoja niende kwa kakaangu haraka haraka.
Eh.
Anisaidie matatizo ambayo ninayo.
Of course.
Ya, naomba nitatulie na shida kidogo ya pesa ili niweze kukidhi mahitaji ambayo nimekwama huko nyumbani. Nisaidie ndugu yangu.
Kwa umekwama?
Eh, nimekwama.
Hata unakwamaje ndugu yangu na hauna hata safari, hauna mafaili? Unakwamaje?
Ah.
Ah, aha. Unajua wewe una kazi lakini.
Ni kweli nafanya, lakini mshahara nilivyopata, yani kutokana na mambo mengi niliyokuwa nayo, umeshindwa hata kukidhi mahitaji.
Ah, unaona umepost juu tumekula dagaa, kumbe kweli
Hali ni ngumu kweli. Nisaidie kakangu. Angalau kiasi kidogo cha pesa niweze kujikimu.
Kweli. Una shida.
Eh, na shida.
Eh, na shida hizi. Labda tuangalie labda na siku nyingine, yaani ndugu yangu sana.
Hauna hata kidogo?
Nilikuwa na kama shilingi 30. Usijali, Mungu atakupigania tu. Wewe ni mshindi.
Sawa kaka.
Amini katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Asante sana.
Amina.